Katika mazingira halisi ya leo, je, mitano tena ili iwe 26 italeta chochote kipya? Au tuamue kwamba ni wakati wa mabadiliko? Mimi ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, ni mgombea wa mabadiliko, ni mgombea wa mabadiliko, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kwa namna ambavyo tumekuwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Mwaka 2019 hatukupata mwenyekiti wa kijiji wala wa mtaa wala kitongoji hata mmoja, kwa sababu tuliibiwa uchaguzi na jemedari wetu mkuu hakufanya chochote. Mwaka 2020 tulipata mbunge mmoja tu wa jimbo kutoka wabunge 72 2015 mpaka mbunge mmoja tu, na jenerali wetu hakuwa na majibu. Miezi miwili iliyopita tumepata kwa takwimu rasmi tumepata mitaa 36, asilimia 0.8 ya mitaa yote nchini. Tumepata asilimia 0.7 ya vijiji vyote nchini. Na jenerali wetu anatuambia tujiandae kwenda tena kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM. Tunahitaji kuamua mitano tena na machinjioni ya uchaguzi wa Tanzania, au twende na mwanzo mpya, twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kwa wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali, ni wakati wa mwanzo mpya, ni wakati wa mabadiliko.